Naam, tupo Benjamin William Mkapa Stadium na mchezo kati ya Young Africans pamoja na Mtibwa, mechi ya mwisho kabisa ambayo itafanya uamuzi kwa Mtibwa Sugar. Kama unavyoona nyuma hapo kombe limewasili na mashabiki wamepata bahati ya kupiga nalo picha, na tuko moja kati ya mashabiki wa klabu ya Yanga amepata bahati ya kupiga picha na kombe lao ambalo sasa hivi ndio maneno yanayozungumziwa, maneno ya mjini. Mambo vipi brother?
Fresh na beba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Azizi Saidi Mgeni aka Mgeni JR.
Mgeni JR, kipande kipi Dar es Salaam?
Mbagala.
Unajisikiaje kwanza kuwa bingwa mwaka huu?
Awali yote tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu ambacho tulikitafuta takriban miaka 4. Lakini kwa umoja wetu mwaka huu tumefanikiwa kuchukua kombe au tumefanikiwa kurudisha kombe nyumbani kwake.
Okay. Na hapa umepata bahati ya kupiga picha leo na kombe. Unalionaje? Mtandaoni kuna maneno mengi sana wenzetu wanaongea, oh, kama Brenda mashine ya kusagia juisi na vitu kama hivyo.
Mimi nafikiri maneno ya kukosa. Kombe la gharama huenda likawa kombe la kwanza katika nchi hii kuwa la gharama. Ni kombe lenye thamani ya milioni 600 hilo. Nafikiri kusema ni kombe sawa na Brenda mara wanamwambia Faridi Musa lete maparachichi si nini. Mimi nafikiri maneno ya kukosa, lakini ni kombe lenye gharama, ni kombe zuri. Nafikiri NBC na bodi ya ligi walikaa wakatafakari, naona wakaamua kutengeneza kitu kizuri, na tunaamini sisi ni wa kwanza kuchukua kombe bora kwenye nchi hii.
Kwa hiyo unawakaribisha na watani waje kupiga picha nao.
Sana sana sana. Nafikiri tunawakaribisha kupata furaha kwa pamoja, kwa sababu furaha ni kitu ambacho tunatakiwa tushare, na sisi tunawakaribisha wao kuja kushare katika furaha hii.
Okay.
Hatuwabagui, ni ndugu zetu, japokuwa jeuri zinawasumbua kidogo, lakini waje, tunawakaribisha na tunawapenda.
Okay, umekuja kutazama mchezo wa leo kati ya Yanga pamoja na Mtibwa. Mtibwa ni timu ambayo wanategemea sana mchezo wa leo ili uweze kuwabakisha katika ligi kuu Tanzania bara. Na unadhani mechi ya leo itakuwa ni ya design gani zaidi?
Itakuwa mechi ngumu kwa sababu Yanga anaihitaji mechi na Mtibwa anaihitaji kuamua matokeo yake. Nafikiri utakuwa mchezo mzuri na mchezo wenye ushindani, lakini kwa uwezo wa Allah naamini tutapata matokeo.
Okay. Msimu mzima ligi 2021 2022 umeionaje?
Ulikuwa msimu mgumu. Msimu mgumu kwa sababu kila timu ilijiandaa. Hata zilizoshuka daraja zimeshuka daraja kulingana na ukosefu tu wa ubora. Lakini timu nyingi zilijiandaa vizuri, ushindani ulikuwa mkubwa. Waliobeza kwamba ligi ya kawaida, wachezaji wa kawaida ni kubeza tu, lakini kiukweli ligi ilikuwa ngumu, na naamini miaka miwili mitatu ijayo tutakuwa na ligi ngumu zaidi ya hii, kwa sababu kuna vingi viko ndani yake. Ukiangalia mpaka mtu anaenda kucheza playoff ana fedha ndani yake anayopata. Kwa hiyo huwezi kutarajia kupata ligi nyepesi katika hali kama hiyo. Kwa maana tunasema ligi ilikuwa ngumu, lakini ilikuwa ligi nzuri na yenye ushindani. Kuna vitu vingi msimu huu vimeleta mabadiliko. Hata ukiangalia referees tofauti na miaka mitatu minne nyuma iliyopita. Referees msimu huu kidogo walikuwa angalau binadamu anakosea, lakini sio kivile. Kwa hiyo msimu ulikuwa mzuri na ulikuwa na mafanikio mengi ndani yake.
Tukio lipi kwenye msimu huu la klabu yako nakumbuka wewe kwenye mechi au kitu chochote kile?
Tukio kubwa ni la kupata ubingwa tu. Ni tukio kubwa ambalo nalikumbuka vizuri sana na nalipenda, ni tukio la ubingwa. Japo katikati kuna matukio mengi, lakini naamini hayo mengine tulivumilia na tukayapita. Lakini tukio la ubingwa ni tukio ambalo linanipa furaha kabisa.
Mchezaji bora katika ligi ni yupi?
Yaani Kibangala.
Kwa nini?
Nafikiri ukiangalia performance yake anavyovifanya, ukiangalia popote pale humuoni mwingine, japo ndani yangu unaweza kupata mwingine kama yeye. Lakini yani Kibangala ni mchezaji bora kwangu.
Okay, asante sana kwa time yako brother.
Shukrani, haina noma, shukrani.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.